الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 Rabiul Awwal mwaka wa 1439, na katika darsa ya talkhisu sifati salati nabii sallallahu alayhi wasallam للإمام الألباني رحمه الله تعالى، tulianza katika kikao kilichopita kuzungumzia maudhu ya dua ul-istiftah, dua ya kufungua sala. Tulitaja katika kikao kilichopita hukumu ya dua al-istiftah, na leo biidhnillahi taala masala ambayo tutaanza kuyagusia yafungamana na mahallu dua al-istiftah, kisha tutataja siyagh za dua al-istiftah zilizothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukiwa tuanza na masala ya mahallu dua al-istiftah, mahali ambapo husomwa dua al-istiftah. Mahallu dua al-istiftah baina takbirati al-ihram wa qira'ati al-Fatiha. Mahali panaposoma dua al-istiftah ni baina ya takbiratu al-ihram, anaposema mwenye kuswali Allahu Akbar, na baina ya kusoma suratul Fatiha. Na hii ni kwa imam na maamuma na yule anayeswali munfaridan. Kuna masala ambayo pengine hatutayaweka kando, labda tuyagusie kabisa. Ikiwa kwa mfano amekuja mwenye kuswali akampata imamu tayari ashaanza swala, bimaana hakuidiriki takbiratul ihram, akifika imamu tayari ameanza kusoma suratul Fatiha. Katika hali kama hii itaanguka duaul istiftah, kwa sababu tayari imamu ashaanza kusoma, na tutakuja kuona mbele huko hukumu ya kumsikiliza imamu anaposoma katika swala ya jahriya biidhnillahi ta'ala. Kwa hivyo katika hali kama hii itakuwa imeanguka duaul istiftah kwa yule maamuma. Na ikiwa kwa mfano maamuma amekuja akampata imamu tayari ile swala aendelea nayo, ni kuwa akiingia katika swala moja kwa moja aanze na suratu al-Fatiha. Ama ikiwa ataanza na dua ulistiftah kwa mfano, kisha imamu akarukuu na yeye bado hajasoma suratul Fatiha, akarukuu bila kusoma suratul Fatiha, ile rak'a moja ya yule maamuma itakuwa mfano nini? Imekosa nguzo katika nguzo za swala ambayo ni suratu al-Fatiha. Kwa hivyo sio sawa kutanguliza jambo ambalo ni mustahab, mtu akawacha lile ambalo ni nguzo katika nguzo za swala.
Tuelewana nafikiri. Kwa hiyo ukiingia kivyovyote vile ukampata kuwa imamu kwa mfano yuko rakaa ya pili, usianze na dua al-istiftah, moja kwa moja uingia katika suratu al-Fatiha. Dua al-istiftah ni kwa wale ambao watampata imamu katika takbiratu al-ihram. Nafikiri liko wazi. Ikiwa itabidi tutakuja kulitaja hili suala na aqwal za wanaovyuoni mbele insha Allah taala. Tumesema kuwa sehemu ya dua al-istiftah ni baina ya takbiratul ihram na kusoma suratul Fatiha. Bidalili ma jaa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kwa dalili ya hadithi iliyopokelewa kutoka kwa sahaba Abu Hurairah radhiyallahu anhu asema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaskutu baina at-takbiri wa baina al-qira'ati iskatatan. Abu Hurairah radhiyallahu anhu asema alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akinyamaza baina ya takbira, yani takbiratul ihram, na baina ya kisomo chake kuna kipindi hunyamaza kimya pale. Faqultu bi abi wa ummi ya Rasul Allah iskatuka baina at-takbiri wal qira'ati ma taqulu. Akamuuliza Mtume sallam ile sehemu ya kunyamaza baina ya takbira na kusoma suratul Fatiha huwa wasema nini? Na hapa tupata faida kuwa kule kusoma bila ya sauti ni kusoma bado, lakini huitwa kunyamaza, pamoja na kuwa Mtume sallam alikuwa akitamka zile adhiya ama zile adhkar za istiftah, lakini Abu Hurairah radhiyallahu anhu akamwambia kule kunyamaza, lakini katika swala hakuna kunyamaza, bimaana mwanzo mpaka mwisho wa swala ni adhkar, na maamuma nyuma ya imamu hatakikani kunyamaza katika swala, hata kama kwa mfano amesoma suratul Fatiha katika swala ya faradhi ya dhuhuri kwa mfano, akasoma suratul Fatiha akamaliza, akasoma sura ya pili ikaisha, pengine haifadhi yeye isipokuwa sura fulani fupi kama suratul Ikhlas. Imamu kule bado hajafanya nini? Hajarukua. Atafanya nini maamuma? Atarudia tena suratul Ikhlas ikiwa ndio hiyo peke yake amehifadhi, atarejelea mpaka imamu afanye nini? Arukuu. Akirukuu kwa mfano akaleta subhana rabbiyal azim, akifika ya tatu imamu bado yuko pale pale, nitafanya nini sasa? Waendelea subhana rabbiyal azim subhana mpaka atakapokuja katika i'tidal imam, wa hakadha. Kwa hiyo hakuna kitu chaitwa kunyamaza katika swala, na kunyamaza kuliko kusudiwa hapa na Abu Huraira radhiyallahu anhu ni kwa kuwa yule aliyoko nyuma alikuwa hamsikii Mtume sallam kile anachokitamka, ndio ikaitwa kunyamaza, pamoja na kuwa hakunyamaza Mtume sallam, alikuwa akisoma adhiyatul istiftah, hizi adhiya za istiftah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu Abu Huraira radhiyallahu anhu akamwambia, aqulu Allahumma ba'id baini wa baina khataayai alhadith, mpaka mwisho wake. Na hii ni dalili iko wazi kuwa dua ulistiftah iko baina ya takbira na kuanza kusoma suratul Fatiha. Siyaghu dua alistiftah, namna alivyokuwa akisoma au sigha mbalimbali, aina mbalimbali za ad'iyatul istiftah ambazo alikuwa akizileta Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala yake. Ukirejea katika asl ya kitabu Sifatu Salati Nabii sallallahu alaihi wasallam Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi, utapata kuwa amezikusanya riwaya zote zilizokuja katika kueleza adhiya alizokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akizileta katika swala zake, na akakusanya za swala ya faradhi na swala ambazo ni za sunna, yani qiyamul layl, pamoja na kuwa zilizothubutu katika faradhi zaweza kusomwa katika sunna na zilizothubutu katika sunna zaweza kusomwa katika faradhi kama wanavyotaja wanaovyuoni, ingawa atakikana imam awe atachunga walioko nyuma yake. Tutaona hapa pia kuna katika adhiyatul istiftah ambazo ni ndefu, lau kama mtu atazisoma nafikiri yule maamuma atamaliza suratul Fatiha na sura ya pili bado imam hajaanza kusoma suratul Fatiha. Au maamuma ikiwa ni swala ya jahria aweza kufikiria yule imamu ameshikwa na kigugumizi ama ameshikwa na kitu, yani manake ule ukimya utakuwa ni mrefu sana. Kwa hivyo hili jambo pia atakikana yule imam awe atalichunga. Ama ukiwa usali peke yako, basi lete dua yoyote istiftah ambayo utaitaka maadamu uko peke yako. قد ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أدعية عديدة في هذا الموطن. Zimethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam dua kadhaa katika sehemu hii. Fayahsunu bilmusalli an yaqra taratan bihadha wa taratan bihadha, na yapendekezwa kwa mwenye kuswali wakati mwingine asome dhikri hii au dua hii, wakati mwingine nyingine. Na haya masala tushawahi kuyazungumza nyuma, faida yake nini? Nafikiri katika hii darsa tuliwahi kuyataja huko nyuma masala haya ya kuwa kikiwa chochote kile kilichothubutu kwa Mtume sallam alikuwa akileta tofauti tofauti, atakikana pia Muislamu awe atafanya kama alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, na maelezo yake yako huko nyuma. Ya kwanza, Allahumma ba'id baini wa baina khataayai kama ba'adta baina al-mashriqi wal-maghribi. Allahumma naqqini min khataayai kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas, yani min al-wasakh. Ad-danas ni wasakh, uchafu. Allahumma ighsilni min khataayai bil-ma'i wath-thalji wal-barad. Wa kana yaquluhu fi al-fardh. Mtume sallam alikuwa hii akileta katika swala yake ya faradhi kama ilivyothubutu katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu tulioitaja sasa hivi katika Bukhari na Muslim. Pia katika adhiya za istiftah ambayo imethubutu ni ile ambayo pengine naweza kusema wengi kati yetu sisi tumeihifadhi. Wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard hanifan musliman wama ana minal mushrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Utapata katika vitabu vingine wametaja wa ana minal muslimin, na hii ni tasarruf ya baadhi ya watu katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hii, wala haimaanishi wa ana awwalul muslimin kuwa wewe ndio wa kwanza uliokuwa Muislamu kabla ya mtu yoyote. La, maana yake ni kuwa wewe uko mbele katika kufanya haraka katika yale maamrisho anayoyaleta Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa wajitolea wakati wote linapokuja jambo ambalo Allah amekuamrisha wewe uwe wapi? Uwe mbele. Na ili mtu yoyote aweze kusema. Hata Musa alayhi salatu wassalam, fakharra Musa sa'iqa falamma afaqa qala subhanaka rabbi inni tubtu ilayka, kisha akasema wa ana awwalu almu'minin. Kwani Musa ndio wa kwanza kuamini? Walipita mitume kabla yake. Kwa hivyo haijamaanisha, kwa sababu wale walivyoelewa maana hiyo wakaondoa hii awwal, wakasema wa ana minal muslimin, lakini sigha yabakia vile vile kama alivyosema Mtume sallam wa ana awwalul muslimin.
اللهم أنت الملك لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك أنت ربي وأنا عبدك ظلمت نفسي واعترفت بذنبي فاغفر لي ذنبي جميعا إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت واهدني لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت واصرف عني سيئها لا يصرف عني سيئها إلا أنت لبيك وسعديك لبيك وسعديك والخير كله في يديك والشر ليس إليك والمهدي من هديت أنا بك وإليك لا منجا ولا ملجأ منك إلا إليك تباركت وتعاليت أستغفرك وأتوب إليك. وكان يقوله في الفرض والنفل. نهي دعاء alikuwa akileta Mtume sallam katika faradhi na pia katika swala zake za sunna. Ya tatu, subhanak allahumma bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Na hii ndio mashuhuri kabisa, kwa sababu ndio sahali nafikiri katika zote, ndio maana ikawa mashuhuri sana. Subhanak allahumma bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruka. Ya nne, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. استفتح به رجل من الصحابة فقال صلى الله عليه وسلم عجبت لها عجبت لها فتحت لها أبواب السماء. Kuna mmoja katika masahaba alileta istiftah akasema Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Sahali kabisa. Mtume sallam akasema nimestaajabu na hii dhikr, ulipoileta ilifunguliwa milango ya mbinguni kwa ajili ya hii dhikr. Kwa wale ambao pengine ni uzito kwa wao kuzihifadhi zile ndefu, basi hizi ambazo ni fupi kiasi waweza kuzihifadhi hizi 3, 4, 5, ili angalau swala hii waleta hii, swala nyingine wabadilisha, wa hakadha. Kwa sababu nayo kushikilia moja peke yake mwisho umfanye mtu aone ni kama ada, hata akili yake haiko yeye waleta tu, yasukuma tu, kwa sababu iko akilini. Lakini akibadilisha akili yake itahudhuria pale, ajua leo nasoma tofauti na ile ambayo kawaida huwa anaisoma, wa hakadha. Ya tano, alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Kusha alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi peke yake. Istaftaha bihi rajulun akhar, bwana mwingine katika masahaba alifungua swala yake na hii dhikr. Faqala sallallahu alayhi wasallam laqad ra'aytu 12 malakan yabtadirunaha ayyuhum yarfa'uha, nimewaona malaika 12 wakipigania hii dhikri, nani atakayeibeba ipeleke juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila yake kubwa. Ya sita, Allahumma lakal hamdu anta nuru samawati wal ardi wa man fihin ولك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت الحق ووعدك حق وقولك حق ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق والساعة حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق. Lakini katika hapa sema Muhammadun haq. اللهم لك أسلمت وعليك توكلت وبك آمنت وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت أنت ربنا وإليك المصير فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أنت أعلم به مني أنت المقدم وأنت المؤخر أنت إلهي لا إله إلا أنت ولا حول ولا قوة إلا بك. Hii pia alikuwa akileta Mtume sallam katika adhiyat al-istiftah ambazo alikuwa akizileta mwanzo wa swala yake. والحديث أخرجه البخاري ومسلم وغيرهما. وكان يقول صلى الله عليه وسلم في صلاة الليل كالأنواع الآتية. Na wakati mwingine wakati wa swala ya usiku akileta Hizi zinazofuata ambao ndio ya saba. Allahumma rabb Jibrail wa Mikail wa Israfil فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Hii pia alikuwa akileta Mtume sallama katika adiyatul istiftah. Ya nane, kana yukabbiru ashran, alikuwa akisema Allahu akbar Allahu akbar mara 10. Wayahmidu ashran, na kuleta himdi alhamdulillah mara 10. Wayusabbihu ashran, na kusema subhanallah mara 10. Wayuhallilu ashran, kisha yasema la ilaha illa Allah mara 10. Wayastaghfiru ashran, astaghfirullah astaghfirullah mara 10. ويقول kisha usema Allahumma ighfir li wahdini warzuqni wa'afini ashran, pia kirejelea mara 10. ويقول Allahumma inni a'udhu bika min ad-dhiq yawm al-hisab ashran, kisha kiomba hii dua Allahumma inni a'udhu bika min ad-dhiq yawm al-hisab mara 10. Hii pia ni katika adhiya ambazo zimethubutu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ya tisa ambayo ndio ya mwisho tutamalizia nayo leo biidhnillah taala, Allahu akbar thalathan, sema Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar mara tatu. Dhul malakut wal jabarut wal kibriya wal azama. Baada ya takbira ya tatu yasema dhul malakut wal jabarut wal kibriya wal azama. Hii pia ni katika adiyatul istiftah ambazo Mtume sallam alikuwa akizileta mwanzo wa swala yake. Kwa hivyo yoyote katika hizi ambayo Muislamu ataihifadhi na kuileta basi itakuwa ni yenye kumtosheleza, ingawa ni bora awe atahifadhi zaidi ya moja, awe atakuwa ni mwenye kubadilisha, wakati mwingine akileta hii, wakati mwingine aleta nyingine. Na kuna fawaid ambazo wamezitaja wanawavyuoni ndani ya hizi adhkar, na hiyo tutakuja kuzungumzia wakati twataja ni ipi ambayo wanawavyuoni wameipendelea zaidi kuwa ni bora katika hizi adhkar zilizothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutakapozungumza hapo tutataja baadhi ya fawaid zinazozungumzia yani bora ni ipi. Kuna wakati mwingine ya hii ni bora kwa yule Muislamu kuileta, kuna wakati mwingine ya bora ni nyingine kuileta. Kama kwa mfano Sheikh al-Islam rahimahullah ataja faida kwa ikiwa mtu ni kathiru dhunub, ana madhambi mingi, ni bora zaidi kwake kushikilia ipi? Allahumma ba'id baini wa baina khataayai kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, mpaka mwisho. Kwa mfano ajijua amefanya madhambi, kwa hiyo hii ndiyo nafasi nzuri yake ya kumwomba maghfira Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hakadha, hayo tutakuja kuyataja katika darasa zitakazokuja insha Allah taala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.